Wakati niliingia, kuna njia ilikuwa hapa Chacho Mnanka hano, ilikuwa imekwama pia haipitiki. Siku hizi tulitengeneza hiyo sehemu, mnapita. Kwa hivyo mimi nataka kuwashukuru kwa hiyo kazi mlionipatia, na nataka kushukuru Mungu kwa sababu ninaweza simama hapa nitaje hizo vitu zote zenye tumefanya kwa hiyo muda mchache. Na sio hiyo tu tumefanya, kwa sababu kuna kazi zingine nyingi nikianza kutaja hapa itafika saa 12. Kuna barabara zilikuwa zimekwama hapa kabisa, tumefanya. Hapa Kumurege saa hii kuna darasa tunaleta hapo la ECD, ili hizo madarasa ziko mbili zikuwe moja, sasa zikuwe mbili, zikamilike. Alafu sasa tuanze kupanga maneno ya ofisi ya hao walimu. Nataka kuwashukuru kabisa kwa kunipa hiyo nafasi, na nataka kuhakikishia kwamba mimi nitaendelea kuchapa hiyo kazi bila uoga. Hizo kazi zote zenye tunataja hapa, nimetaja na zenye mnaona zinafanywa hapa kwa ward, hizo kazi zinafanywa huko kwa county. Tuko na miradi mbili. Kuna miradi yenye inakuja kwa ward direct ambayo tunaita community projects, na kuna miradi ambayo inakuja yenye inaitwa executive yenye inatoka kwa governor direct. Miradi zetu zote zenye tumefanya hapa kwa ward, ukiangalia Tangisiru ECD zenye tumejenga huko madarasa mawili, hiyo ni mradi ya community yenye yapitia kwa MCA. Huko Mabera tuliweka darasa ya ECD, hiyo bado ni mradi yenye inapitia kwa MCA. Hiyo barabara ninasema tunafungua hapo bado ni mradi chini ya MCA. Kuna daraja tumetengeneza hii hapa chini, nimesema ya Tokoro Soko na Hara, hiyo bado ni miradi ya MCA yenye inapitia chini ya MCA. Kuna madarasa tumejenga hapa Nyankore bado ya MCA. Kuna ingine tunajenga huko Kubweye bado hiyo ni ya MCA. Kuna daraja tumeweka hapa, kuna daraja iliwekwa hapa Onkomogo hayo, kuna ingine imewekwa huko Masurura. Hizo tu ndio miradi mbili ambazo nitasema ya kwamba zilitoka kwa governor direct. Kuna daraja ingine tumeweka huko Kenya Boni, huko karibu na Mabera. Hiyo ni mradi ambao tuliomba pesa ya kupitia kwa World Bank ikatengenezwa hapo. So ukiangalia boda boda shed tumeweka hapa Kumurege, ingine tumeweka Tongeria, ingine tumeweka Mabera, ingine tumeweka Kukisingisi, kuna zingine tuliweka Nyankore, kuna ingine tumeweka Nyangoge. Hizo zote ni miradi kupitia kwa MCA. Hata hii mwaka kuna zenye zinakuja. Kwa hivyo nilikuwa nataka kuwaripotia ya kwamba ile kazi mnaona hapa Tagare yote na inapitia kwa mikono ya MCA. Ndio sababu tunasema tunataka tukue na kitu inaitwa Ward Development Fund kama ile ya mbunge ya CDF. Ili wewe uko na support huyo governor, uko unapinga yeye, miradi yako bado inakuja. Kwa sababu hii ya community bado Ochilo anatufinya, hiyo pesa anatupea ni kidogo sana. Ingekuwa anatupea pesa tunafaa kupewa, tungekuwa tumefanya maendeleo nyingi kushinda hiyo nimetaja hapo. So ndio sababu mimi naomba wananchi tukubaliane, kama kuna referendum inakuja, kwa sababu nasikia wanataka kuandaa wakati wa uchaguzi, tunapiga. Tupigie hiyo referendum ya kuhakikisha ya kwamba Ward Development Fund inawekwa kwa katiba na inaruhusiwa kuja hapa, ili MCA na nyinyi mko mnakubaliana ile miradi itafanywa katika ward yenu. Ndiye kazi yetu ibaki rahisi kama MCA ya kuhakikisha ya kwamba gavana anafanya kazi alichaguliwa kufanyia wananchi.